Baba, sasa hivi tunaona watu wanapopata watoto, lakini hata kabla ya kupata watoto sasa hivi mwingine ujauzito unaanza kuonyeshwa pale mwanzoni tu.
Ah. Kuna zile picha.
Wapo ambao hawawezi kuficha vitu vyao, wanaanza kuonyesha mapema tu kwenye ujauzito, tayari anaonyesha safari yake na vitu kama hivyo. Akipata mtoto ile siku ya kwanza tu tayari mtoto atapostiwa, mtoto ana mwezi mmoja atapostiwa, miezi miwili atapostiwa, yani hivi na hivi, vurugu
Anaonyesha. Mfano mzuri kama nanili Paula na unajua mtoto alionyeshwa mapema.
na nani lakini sura bado hajawahi kuonyeshwa. Sasa hii imekuja kwa huyu ni director wa movie maarufu sana hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ni mtunzi pia, anaitwa Lamata Lea.
Na mtunzi pia. Mm. Mm.
Lamata bwana, tunakumbuka alibahatika, Mwenyezi Mungu alimjalia kupata mtoto wake, alikuwa mwaka jana.
Mm.
Mtoto wake wa kiume. Sasa leo kwa mara ya kwanza ndio mtoto wake watu wameiona sura na wamemuona yani mtoto jinsi alivyo, mashallah.
Mm.
Mwenyezi Mungu aendelee kumkuzia kijana wake kashiba, mashallah.
Mm. Umeona?
Umeelewa? Leo bwana ndo kamposti kwa mara ya kwanza. Huyu mtoto amefikisha mwaka mmoja.
Bas. Leo birthday yake.
Yes.
Okay.
Leo ndo kwa mara ya kwanza amemposti mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii.
Hivi nani mwingine alifanyaga hivi?
Wengi tu, Jacqueline Wolper, hata Wolper watoto wake huwa hawaonyeshi mpaka wafike hata Lulu ni watu ambao huwa wanafanya hivyo.
Elizabeth Michael naye alifanya. Wolper naye alifanya. Mpaka wafike rika fulani. Lulu pia naye alifanya. Mm.
Kwa tukiangalia sasa kwa hawa vioo vya jamii ambao tunawatazama, tukiachana na kina sisi huku ambao pia wakati mwingine tu ndio hivyo, ukipita kwenye status tayari unaona mtu kaposti mara sijui Instagram nini, mambo yanakuwa mengi sana.
Mm. Hawajafanya. Ah. Mm.
Sasa Lamata ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kitu ambacho amekiandika, ameandika hivi: leo mfalme wa kweli amezaliwa, Kingston.
Mm.
Asante Mwenyezi Mungu, nina furaha sana kuwa mbele ya mfalme wangu. Wewe ni mtu wa aina yake ambaye unastahili kila kitu ambacho kinaweza kutolewa siku hii nzuri na siku zijazo zote. Happy birthday my one and only beloved son.
Mm.
Akamtagi Kingston, hakuna matata.
Mm.
Pokea zawadi hii, nimekufungulia akaunti ya benki hiyo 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 hiyo.
Mm.
Ushauri kwa wazazi wote, bla bla bla, anazidi kuwapa ushauri na hivyo. Lakini itakuwa labda ndio hivyo tena. Kingston kala shavu kwenye hiyo benki.
Mm. Mtoto
Anaitwa Kingston.
anaitwa Kingston. Ukitaka kumkatisha?
Utajua mwenye. Mwite King.
Sasa King staki wapo wengi, kuna Alikiba. Kuna making wapo wengi.
Sasa basi mwite mfalme.
Unamwita mfalme Kiswahili. Na mzee naye atasemaje?
Mwite Kiswahili. Ukitaka ulisubiri jina la pekee yako utasubiri sana.
Utasubiri sana. Lakini Zu, unaona hii fashion wewe kwa unavyoiona sasa hivi, sawa ndio mtoto ndo ana mwaka mmoja na akaunti kafunguliwa, na wengi wamekuwa wakifanya hivyo kwenda kuwaposti kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na akaunti ya kuwekewa pesa, kuna wengine wana akaunti pia za mitandao ya kijamii. Hii pia kimaadili inakuwaje?
Kwa sisi kwa tamaduni zetu za Kitanzania, unajua sasa hivi shida ni kwamba tunaenda na utandawazi.
Kikwetu kwetu. Mm.
Hutaki kupitwa.
Yani hutaki kubaki nyuma.
Kwa nini ubaki nyuma?
Yani dunia ile pale, wewe upo hapa.
Kwa nini yani wewe uko huku, wewe unaupa bado dunia ya mwaka 50 kweusi bado tu?
Mm. Kwa sababu nakumbuka, unajua mimi unajua kwa nini nazungumza hivi, natafuta ile haja.
Ikuwepo. Kwamba kuna haja gani ya kuposti?
Yes, natafuta ile haja na umuhimu
Kwa nini yani kwamba tuwaache mpaka waje?
na misingi. Mfano mzuri sana mimi napendaga sana kumtolea mfano mzuri sana Hilary Mtuta Zembwela.
Waje wa
Wewe una mtoto wake unamjua?
Niliona tu alimposti binti yake ambaye ni mkubwa kabisa.
Na ambaye kashamaliza chuo. Yaani naitafuta ile.
Nafikiri yeye ni maisha yake ambayo mwenyewe ameyachagua.
Kwa hiyo tunakaa kwenye utandawazi.
Utandawazi na kila mtu anavyoamua kuchagua maisha yake aende upande gani.
Kwa hiyo tuondoe neno utaratibu, sheria na kanuni, si ndio?
Sasa utaratibu, sheria na kanuni unaweza kubaki bado kwenye familia yako. Wewe kama wewe, kila mmoja ana yale maamuzi yake kwamba mimi hivi.
Mm. Mm. Unaishije na familia yako?
Lakini mimi ukiniuliza mimi mwenyewe binafsi, mimi tu ukiniuliza mimi huwa nafurahia pia mtu ambaye anaacha kidogo mtoto kama hivi Lamata alichokifanya.
Mm. Mm.
Mwaka mzima, at least mwaka ndo umuonyeshe.
Mm.